Naam, mpenzi mtazamaji, na ni siku nyingine tena tumetimba hapa mitaa ya Omurushaka. Pia kama unaweza kutazama, naona nimekutana na mzee wangu hapa, lakini kabla hatujajua nini kinaendelea, kwanza tujue anaitwa nani na nini kinajiri katika mitaa hii. Na kipindi kumbuka ni Kazi Yangu. Kazi Yangu ni kipindi ambacho kinakufanya wewe ujue changamoto watu wanazozipata kupitia kazi wanazozifanya, biashara, maisha wanayoyaishi, na pia hiki kipindi unapata ushauri nini ufanye kama wewe umelala huko nyumbani, nini ufanye ili upate kufanikiwa katika maisha yako, hata katika kazi unayoifanya. Basi endelea kuwa nasi MTTV, tuko na mzee wetu hapa. Kwanza kabisa tujue anaitwa nani. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Matongo.
Unaitwa Hamisi Matongo. Basi mpenzi mtazamaji, anaitwa Hamisi Matongo. Na mzee, labda tumetembelea mitaa yako hii na tunaona unajishughulisha na kazi na tunaona unatengeneza viatu, na labda mzee, kazi hii ni ya kwako?
Kazi nimeanza karibuni, sio siku nyingi. Nione kazi yangu mimi ni kulima.
Mkulima.
Mwenyewe mkulima. Sasa nikuja kulima mpunga huku, huo mpunga mwenyewe ukajaa maji, ukateketea na maji.
Ndio.
Sasa nikajiuliza niende Murushaka nifanyeje, niwe nalima vibarua vibarua nipate hela. Sasa nimefika humu nikajiuliza kibarua nitakiweza, nikashindwa. Nikaona kwamba nianze kukata nani hii matairi. Nikaona wafundi wenzangu niwatizama, nikaona kwamba na mimi nijaribu. Sasa nimejaribu, ninaweza kukata hayo matairi. Leo na miezi kama 5 hivi nakata matairi. Na kijana wangu anasoma sehemu za nani za Moshi, napata kahela namrushia kwamba na wewe haka kama matumizi. Sasa hela nitoa humu mwenye matairi humu humu. Sasa
Okay, basi mpenzi mtazamaji, mzee anasema kwamba yeye kazi yake ni mkulima, lakini pamoja na ukulima pia akaona kwamba bora afanye kazi nyingine mbadala ambayo inaweza ikamfanya aishi mjini na aweze kujikimu kimaisha. Pia ana mtoto ambaye anamhudumia, na kama ulivyoweza kusikia maelezo yake, ametoa maelezo kwamba yeye anamhudumia mtoto na anamtumia hela anayoipata kutokana na hii kazi yake. Kazi yake hii, na kama unaweza kutazama, ni kazi anatengeneza viatu. Na kama unajua kuna wazee wengine hawezi kufanya kazi kama hizi, lakini yeye ameweza kufanya kazi kama hizi, na yuko hapa juani tangia asubuhi hadi jioni, lakini kuna kitu anakipata na kuna kitu anakigain moja kwa moja. Pia tujue mzee, labda katika kazi yako hii unayoifanya kila siku, labda unakumbana na changamoto gani ambazo zinakusibu katika kazi yako hii?
Changamoto nakutana nayo na kuna jamaa wengine wananiambia matairi yako huku, nakwenda kuyachukua huko chochoroni wameyatupa, naleta hapa, na wengine wanaleta hapa wanasema tupe 1000, nawapa hivyo hivyo. Sasa naomba hivi, kama serikali ya magari za serikali zina wanavuaga matairi wanayatupa, wao wananiletea na kusudi niendeze kazi yangu, naipenda, ni nzuri.
Okay. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji, babu hapa anasema kwamba anapata changamoto ya kununua haya matairi, labda pia pamoja na kuwa na hela sometime anaweza akaenda sehemu na akakosa haya matairi kuyanunua, lakini pia anaomba msaada kwamba wale ambao wana magari labda wanatupa tairi wanafanyaje, bora wamuite aweze kuchukua hizo tairi ili aweze kufanya kazi yake kwa ufasaha. Labda mzee, tunaona we mzee unapambana katika kazi hii, unafanya kazi tangia asubuhi hadi jioni, na kuna wazee wengine wamelala, kuna vijana pia ambao wana nguvu zao wanaweza kufanya kazi, lakini wamelala nyumbani hawafanyi kazi, mwisho wake wanaambulia kuvuta madawa ya kulevya, wanaambulia labda kuiba, kuwa vibaka mitaani huko. Labda we mzee, labda unaweza ukawashauri nini? Maana wewe umeishi miaka mingi na unajua maisha yanaendaje, labda unawashauri nini watu kama hao?
Mimi hapa na miaka 75. Sasa hizi kazi za kukata matairi naweza. Sasa nashauri hivi, vijana wasiendelee kuvuta madawa ya kulevya na kuvuta bangi. Sasa kama akijitokeza akinisikia sauti yangu, aje tusaidizane hapa. Siye bado kijana ana nguvu. Hata na wazee wenzangu kama wakitaka hii kazi yangu wanakuja. Mimi sikatai, nawafundisha.
Kwa mimi najifundisha mimi peke yangu, mimi nawakaribisha wote katika wilaya yetu ya Karagwe hii.
Okay. Na mpenzi mtazamaji unayetazama MTTV, kipindi kumbuka ni kipindi Kazi Yangu. Kazi Yangu ni kipindi ambacho kinakufanya wewe ujue changamoto wanazopitia watu ambao wanafanya kazi mbalimbali, biashara na kazi binafsi nyingine, na pia unapata ushauri nini ufanye ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Na hapa kumbuka tuko na mzee hapa, yuko anaelezea ya moyoni na kazi yake jinsi inavyoenda. Labda mzee, tumeona kwamba unapitia changamoto, unafanya kazi yako hii, unapata 100, 200 ambayo inaweza kufanya ujikimu kimaisha. Labda wewe katika kazi unayoifanya, labda unaomba nini kwa Watanzania, unaomba nini kwa serikali au mtu yeyote anayekutazama kupitia MTTV akusaidie nini ili upate hii kazi, maana hii kazi ni kubwa, ukiboresha ni kazi kubwa sana, ili upate kufanikiwa katika hii kazi, kazi yako ipate kupanda viwango. Labda unaomba nini kwa Watanzania na serikali pia na mtu yeyote anayetazama MTTV?
Kwanza naomba matairi wasio wanatupa. Pili, labda kama kuna mitambo ya kunisaidia kurahisisha kukata matairi, unisaidie. Mimi ni hayo yangu.
Okay, mpenzi mtazamaji ameomba matairi pia na mitambo, kama najua mitambo itakuwepo, kama kuna mitambo ya kuweza kurahisisha kazi yake hii ili iweze kuenda mbele. Basi mpenzi mtazamaji unayetazama MTTV, kumbuka kipindi hiki kimedhaminiwa na M Production. M Production ni mabingwa wa kutengeneza video mbalimbali, pia wanapiga picha ambazo ziko katika viwango vya hali ya juu. Basi wasiliana nao kupitia au wafollow Instagram kupitia M Production 11, utawapata moja kwa moja. Pia kwa namba zaidi unaweza ukawasiliana nao kupitia 0766043040. Basi pia mzee ameomba msaada. Basi mzee, labda wewe uko katika mitaa gani?
Hapa leo kwenye mtaa wa nani panaitwa kwa Msukuma.
Kwa Msukuma.
Kwa Msukuma ndio mtaa wetu wa.
Msukuma labda sehemu gani labda?
Si mtaa.
Sehemu gani? Mrushaka, Kayanga, Karagwe, wapi?
Mrushaka.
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 Basi mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, yuko katika mtaa wa kwa Msukuma, Mrushaka, Karagwe, Kagera, mkoa wa Kagera, Tanzania. Basi ukiwa unamhitaji, ukihitaji bidhaa zake kama hizi hapa, unapata moja kwa moja.
Waonyeshe mzee.
Labda mzee, kama hii ni shilingi ngapi?
Hii nauza 2000.
2000. Kuna labda ambayo iko pungufu ya hapa bei.
Haipo kwa sababu matairi nahangaikia mno.
Kwa hiyo zote ni shilingi 2000.
Zote Ni 2000.
Haijalishi ni ya mtoto, ni ya mtu mzima, 2000.
2000.
Basi mpenzi mtazamaji, bidhaa ni kama hizi hapa, shilingi 2000 unapata kwa wakati unaotaka. Pia hiki ni kiatu ambacho kinadumu muda mrefu sana, kinadumu, unaweza ukaenda nacho sehemu yoyote ile na ukafanya kazi yako na ukarudi salama bila kuchomwa na mwiba, bila kukanyaga uchafu aina yoyote. Basi nikiwa katika viwanja hivi vya Omushaka katika mtaa wa kwa Msukuma, nikiwa na mzee wangu. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Matongo.
Unaitwa Hamisi Matongo. Basi wape hai watazamaji wanaokutazama muda huu. Wape hai. Haya basi mpenzi mtazamaji, na kuaga moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi. Endelea kufuatilia kipindi hiki, na kipindi hiki kitakufanya uweze kuimarika zaidi katika kazi unayoifanya, katika maisha yako unayoyaishi.
Sawa sawa.
Na